Kupandishwa mahakamani kwa mtuhumiwa huyo kunafuatia kukamatwa akiuza vyakula katika baa yake ya Fresh Enterprise Company Limited maarufu kwa Mbawala Sebleni majira ya saa 6 za mchana bila ya kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naye naibu mkurugenzi baraza la manispaa ya mjini Ali Saidi Natepe amesema kwa kukaidi agizo la serikali, baraza limemfungulia mashtaka katika mahakama ya mwanzo manispaa ili kumchukulia hatua za kisheria.
Baa zote kama ilivyotamka serikali, baa zote hasa hizi local bar tunazoziita zimefungwa hasa kipindi cha mwezi wa Ramadhani, haziruhusiwi. Kwa hiyo kwanza tunataka watu wote wafanya biashara wafate tamko hili, watekeleze agizo hili. Na tunajua kama tunavyofahamu hasa kwa nchi yetu hii ya Zanzibar, hii desturi ya kwamba siku ya mwezi wa Ramadhani watu kula mchana dhahiri shahiri, hatuna desturi hiyo. Na serikali ilitoa tamko kwamba kwa mwezi wa Ramadhani, na watu nadhani wafanyabiashara wote wanafahamu, na sisi manispaa tulizitoa barua tukazisambaza kwa wafanyabiashara kwamba haruhusiwi kuuza chakula mchana kwa vyovyote vile. Usiku vitauzwa kwa wale ambao wamepewa vibali na wamefuata zile kanuni za afya. Lakini mchana hata kama una kibali, una kanuni za afya, kwa mchana haturuhusu. Mkamata tutampandisha mahakamani na hatua za sheria zitachukuliwa. Si mahakama yetu haiweki, ni mahakama ya mwanzo. Ukienda tunakupandisha mahakamani, hukumu inatoka.
Kwa upande wake mtuhumiwa huyo ndugu Kasian amedai kuwa vyakula hivyo vilivyopikwa mchana ni kwa ajili ya mafundi wa ujenzi katika baa yake na sio vya biashara.
Mimi nilichoruhusu wafanyakazi wangu na mafundi ambao hawafungi wapikue chakula mchana wale. Mafundi wanafanya ukarabati hapa na kuna baadhi ya wafanyakazi wanaishi hapa hapa wanasubiri mpaka Ramadhani iishe.
Sasa
Vilevi kwa kweli siruhusu.
basi ndio tumekuta
Isipokuwa chakula nimeruhusu tena wajifungie ndani. Humu wamejifungia ndani kabisa na milango yote ilifungwa.
sasa. Anasemaje?
Isipokuwa wamefunguliwa kwa sababu ya mafundi wanajenga.
Usizungushe maneno bwana.
Jumla ya watu 15 wamekutwa wakila katika baa hiyo wakati wa mchana, ikiwa ni sehemu ya uvunjifu wa taratibu, desturi na sheria za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikiripoti mimi ni Maridadi Amani wa ZBC.